Kile nilichokiona mimi nilikuwa nimekaa hapa na kunywa supu. Baada ya kukaa hapa nikawa nakunywa supu, ghafla nikasikia kishindo kikubwa. Baada ya kuangalia nikaona ni gorofa limedondoka. Kwa hicho ndo nakifahamu kweli, na ndo waandishi wa habari wakafika wakawa wamemchukua nani, ilikuwa tunamsaidia baada ya mtu mmoja kuporomoka na gorofa, tukawa tumemsaidia hapo, ndo baada ya waandishi wa habari kufika. Kwa kweli hicho ndo kilichotokea mimi nilichokiona. Ndio.
Kwa yule mtu aliyedondoka na ukuta umemuona wewe akiwa kwenye hali gani? Kwa namna
Alikuwa kwenye hali mbaya kweli, yani ameumia. Mwa tumemsaidia, tumetumia kama nusu saa hivi kumsaidia pale mpaka ametoka pale. Ndo baada ya jeshi la zimamoto kuja nao wakaungana na sisi wakamsaidia, ndo tulivyomuokoa.
Kwa jina naitwa Skanga Richard. Nipo zangu machinjoni hapo 88 nafanya biashara. Kwa hiyo katika moja na mbili nimesogea kwenye sheli ya Rolex hapa, nikakutana na kashikashi ya nani godown limemdondokea mshikaji. Baada ya hapo nikamwambia ndugu yangu, bwana hebu twende pale tusogee ndugu yangu tukaangalie tukio. Tumefika maeneo hayo. Baadaye ndugu yangu akaniambia bwana shuka kwenye boda twende mpaka pale tusogee. Tumesogea pale kwa tumekuta ndugu yetu kakandamizwa na godown. Kandamizwa miguu ila mwili kuanzia kwenye kiuno yupo vizuri. Ila wakati huo akawa anaongea kwamba bwana ndugu yangu mimi naumia, ndugu yangu. Naumia, naomba mnisaidieni. Kwa hiyo tukachukua miti pale, kuna raia baadhi wao wakawa na shauri kwamba tuchukue jeki tunyanyue na jeki ule ukuta. Tukaona jeki hapa tasumbuka sana, tukachukua ile miti tukanyanyua. Kweli pale zimamoto maaskari wakasogea, wakaja tukasaidiana pale, tukamweka kwenye chela. Ndio baada ya muda kidogo tukaenda kumpakia kwenye gari tukaelekea hospitali.
Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo tumepokea wito wa kuwepo kuanguka kwa ukuta katika jengo hili tulilopo sasa hivi hapa, na tulipigiwa simu kupitia namba ya dharura 114. Kwa haraka tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na tukaweza kumnasua majeruhi aliyekuwepo kanaswa katika kaangukiwa na ukuta. Kwa majina anaitwa Ibrahimu mwenye miaka 44, kabila la ni Mluguru. Kwa hiyo tulifika hapa kwa wakati tukashirikiana na wananchi ambao walikuwa washaanza jitihada zao za awali za kuweza kumnasua na tuweza kumnasua na hatimaye tumempeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na katika tukio hili tunaendelea kuwasisitiza wananchi wakati wa ujenzi ni kwamba wahakikishe basi wanazingatia taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi ndizo ambazo zinaweza kuepusha vitu vyote ambavyo vinaweza kuleta changamoto katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Sasa hivi kwenye hili jengo huyu majeruhi baada ya kuwa ujenzi ulishafanyika alikuja kwa ajili ya kutoa mambao ambayo yalikuwa yako yameambatana pembeni ya jengo kwa ajili ya kuendelea na taratibu zao zingine za kufanya finishing. Sasa wakati wa utoaji wa zile mbao ndo ule ukuta uliweza kudondoka na kuweza kumwangukia. Sasa unaweza ukaona kama utoaji wa mbao tu unaweza kusababisha jengo kuweza kudondoka. Hii ni hatari sana. Inamaanisha kwamba zile building codes hazijazingatiwa. Kwa hiyo tunawasisitiza wahandisi wakati wa ujenzi na makandarasi kuhakikisha kwamba basi wanafuata zile maadili yao, zile ethics zao za ujenzi ili kuondoa dhama kama hizi ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo yetu ya kazi.
Sababu ni nini afande za hiyo ukuta wa ghorofa kuanguka na pia majeruhi ameumia sehemu gani za mwili?
Ukiangalia katika ule mwanguko, ile building collapse, ule mwanguko wa jengo, mwanguko wa ukuta jinsi ulivyokuwa, unaona kabisa ni dhahiri kwamba ni zile kutokuzingatia zile building codes, kwa sababu nondo zenyewe zimechanganywa ambazo zipo katika ile jengo. Kwa hiyo unaona kabisa uchanganyaji wa nondo wa milimita 12 na 24 unapoweka koramu ya jengo, maana yake unaihatarisha ile jengo lenyewe unalotaka kulijenga, kwa sababu unabeba mzigo mkubwa mno kuliko kawaida. Kwa hiyo hii chanzo kikubwa ni yeye wakati anaendeleza na utaratibu wao, lakini kutokuwa na stability kubwa ya hili jengo ndio imesababisha jengo hili kuweza ukuta kuweza kudondoka na kuweza kumwangukia. Na majeruhi alipoanguka na ukuta aliumia sehemu ya mguu. Sehemu ya mguu ndio iliyoumia zaidi na akapata mvunjiko.
Labda kuna madhara gani mengine ambayo yametokea tofauti na huyo?
Madhara mengine tu ni taharuki kwa wananchi wengine. Hii nayo ni ndio changamoto kubwa ambayo inaweza iliyotokea, kwa sababu Ikishakuwa hivi na watu wanaua na maki. Kwa hiyo hilo ndio kitu kikubwa kilichotokea. Zaidi ya hapo, mtu mmoja ambaye ndio alikuwa anahusika katika utoaji wa hizi mbao, hakuna mtu mwingine aliweza kupata madhara mengine zaidi ya hapo, kwa sababu hakuna mtu mwingine kwenye hili jengo.
Hasa kutokana na umesema sababu kubwa ni ujenzi. Je, kuna hatua zozote ambazo zitachukuliwa?
Ya, tunaendelea na utaratibu hapa, tunafanya mahojiano nao wale wajenzi, kampuni husika itakuja ofisini, tumeshawaelekeza hivyo kwa ajili ya kuhojiana nao na kuelekeza nini kilichokuwa. Lakini baada ya hapo pia tutaiandika ripoti yetu, taarifa yetu ya msingi ya mwisho ambayo tunaweza tukashare na mamlaka zingine za ujenzi.